Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi tena katika kuendelea kwetu na maswali na kijana yetu. Nafikiri kwanza maswali ya kwanza ameelewa, na anasema mambo ya Qurani kwanza hajui, na angetaka kujua masala ya Qurani kidogo. Sasa Qurani kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ya pili ni kitabu aliyekuja naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama unamjua Muhammad.
Bado sijajua Muhammad, namsikianga tu.
Unamsikiaga tu. Umjui kabisa? Ama unafikiria ni yule Muhammad wa duka?
Najua Muhammad, watu wengi wanaitwa Muhammad.
So Muhammad tunazungumzia si yule Muhammad wa duka ama ule wa wholesale ama ule wa butchery. Huyu ni Muhammad ambaye ni mtume. Qurani inasemaje? Qurani 48:29. Kwa hivyo Muhammad tunazungumzia ni yule ambaye ni mwingine tofauti kabisa. Kama hujai mjua, umeshaiona Qurani?
49 Qur'an.
Qurani umeshaiona na maisha yako? Umeshaiona Qurani?
Hapana, sijaiona. Sasa sijui.
Hujui hata vile inakaa? Hebu iangalie. Hii lugha ya Kiarabu hizi.
Yes.
Imeandikwa na Kiarabu ndio hii. Haiwezi fanya kitu, shika.
Hii ama huwezi soma.
Najua mnadanganywa kule ati ukishika Qurani sijui utakuwa wazimu, urongo tu.
Mimi siogopangi.
Yaani mambo mengi.
Hata ikiwa aje, siwezi ogopa.
Sasa unaona hii ni Kiarabu na hii tafsiri hii maneno ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ilikuja naye, alafu hii ni Kiswahili. Unaweza kuona Kiarabu Kizungu, Kiarabu Kiportugizi, Kiarabu Kirasha, Kiarabu kilugha nyingine, lugha yoyote duniani. Sawa, hiyo ndio Qurani sasa. Sasa inasemaje Qurani kuhusiana na Muhammad? Kama hamjui Muhammad mjue leo.
48:29. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unaona Qurani inasema Muhammad ni nabii wa Mungu kama manabii wengine, kama akina Yesu, akina Ibrahimu, akina Musa, akina Daudi, akina mnamuitaga Solomon. Sisi tunamuita Suleiman. Kwa hivyo cheo yao nao ni moja. Yaani hizi ni cheo moja. Lakini yeye ni tofauti kidogo kwa sababu yeye ndio nabii wa mwisho duniani na hakuna nabii mwingine atakuja badala yake. Sasa hii ni miaka 1000 tangu akuweko duniani na 450 na hakuna nabii mwingine ameshaikuja katika ulimwengu. Kuna manabii tuko nao wengi, wengi sana. Kila mtu anajiita nabii. Kila mtu akiamuka tu anasema aliota yeye amekuwa nabii. Nabii si unajua wanafanya mambo makubwa makubwa. Nabii si wa kuchezea. Nabii akiomba Mungu aseme hii dunia iangamizwe kama hako wakati huo, aseme angamiza hawa watu kama Nuhu aliomba. Nuhu aliomba akasema hawa watu wamekataa maneno yangu, wanaabudu masanamu, hawanisikii, wewe angamiza wote, kwa sababu hata wakizaa watoto watazaa watoto kama wao. Si unaona? Kwa hivyo Qurani inasema Muhammad ndio nabii wa mwisho. Qurani 33:40.
33:40 inasema, angalia huko.
Nasemaje?
Mimi na sauti baba, usio na wasiwasi. 33:40 inasema Muhammad si baba wa yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Aha. Aha. Kwa hivyo Muhammad tunaambiwa yeye ndio nabii wa Mungu na yeye is the last prophet kwa sababu alikuja miaka 600 baada ya Yesu kuondoka. Kwenda zake kwa Mungu. Unaona? Alikuja hiyo ndio sasa yeye ndio wa mwisho kabisa. Na hii tangu wakati yake unajua manabii vile wanahesabiwa. Yaani nabii akiwa hiyo generation, hiyo ni generation ya huo nabii. Akiondoka akija nabii mwingine, wale watu wanakuwa katika hiyo generation. Kama hii generation yote unaona duniani ni generation ya Muhammad. Yote ni vile watu hawajui. Baka kema kisimame. Kwa sababu hata kama ingekuja nabii mwingine tungemuona saa hii. Hiyo ni miaka 1450 years ago. Hakujai tokea dunia mwingine nabii. Na maneno ya Mwenyezi Mungu inakuwa ni haki. Ama nabii, kuna nabii mwingine ametoka amekuja.
Sijawahi sikia. Sijawahi sikia.
Nabii si mchezo. Unasikia? Manabii si mchezo. Huyo ndio Muhammad. Sasa Uislamu ndio hivyo. Uislamu tena hukuanza na Muhammad. Kwa sababu wewe umesema hujui mambo ya Uislamu, wacha nikufundishe kidogo tu. Uislamu hakuanza na Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wanadanganya watu, wanaambia ati hata vitabu za shule naona zimeandikwa, ukienda katika syllabus za shule unaona wameandika Muhammad was born in 570 AD.
And he was the first Muslim. That is hiyo ni mathematical wrong kabisa 100%. Mtu wa kwanza kuwa Muislamu duniani ni nani? Korani 10:19.
2 10
Huo ndio Muislamu wa kwanza duniani.
19 inasema. Angalia huko. Tumepewa 10:19. Haya. Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam.
Tunaambiwa watu wakati ya Nabii Adam. Si unajua Adam ni nani mwanadamu wa kwanza? Mwanadamu wa kwanza duniani ni nani? Wewe unamjua?
Si nani?
Nani?
Nimesahau.
Ai. Umesahau mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu ni nani duniani?
Adamu. Ni Adamu.
Adamu, si huo sio unasahau. Adamu. Adamu ndio mwanadamu wa kwanza. Haya, malizia mwalimu.
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja.
Ila
Wote wanafata dini ya haki.
Angalia. Kumbe wakati ya Adam tunaambia watu walikuwa kundi ngapi?
Kundi moja.
Kundi moja. Na walikuwa wanafuata dini ya nini?
Ya haki.
Ya haki.
Ya haki.
Sasa hiyo dini ya haki walikuwa wanafuata ni gani? Korani 3:19.
3 aya 9 inasema.
Nasemaje?
Angalia huko 19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Hapa imesemaje?
Uislamu.
Uislamu. Uislamu.
Kwa hivyo tunaambiwa dini ya haki. Dini ziko nyingi duniani, lakini tunaambiwa dini ya haki. Ukitaka dini ya haki ni dini gani?
Ya Islamu.
Uislamu. 30:30 Korani. Wacha nikufafanulie kidogo ndio uweze kufahamu zaidi.
30 aya 30 inasema. Angalia hapa. 30 aya 30. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Aha. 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 Aha.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini ya Uislamu inapelekana na mwanadamu, yaani umbile la kibinadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Aha. Kumbe tunaambia Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawafanyi nini?
Wanjui.
Hawajui. Kwa mfano, nafikiri hujaipitia hivyo. Waislamu wanaenda kuabudu nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti. Naona abudu nyumba gani?
Hii inaabudu tu nyumba tu imejengewa hekalu, kanisa.
Inaitwaje? Kanisa. Na mimi naabudu wapi?
Msikiti.
Msikitini. Unamjua Yesu?
Yes, namjua Yesu.
Ama tuanze na Musa. Musa unamjua?
Musa namjua.
Musa alikuwa anaabudu wapi?
Kanisani. Kwa tanifikiria itakuwa.
Kama hujui unasema hujui, tuendelee mbele.
Hapo sijui.
Hujui. Sasa katika hizi vitabu wewe unatumiaga kitabu gani? Mimi natumiaga hii Quran. Na wewe unatumiaga gani? Unatumiaga gani? Hii. Unatumiaga hii. Kwa hivyo haya, shika hii. Anatumiaga hiyo. 15:21 Matendo ya Mitume.
15:21 mambo ni ya Matendo inasema.
Unasemaje?
15:21 inasema hivi: kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Tunaambiwa tangu zamani za kale wakati ya Musa. Musa kuna watu walikuwa wanahubiri maneno yake kila siku ya Sabato. Walikuwa wanakutana katika nyumba inaitwaje?
Nyumba ya
Inaitwa sinagogi. Ndio Biblia inasema sinagogi.
sinagogi.
Sinagogi unajua ni nini?
Ni mahali makutania.
Mahali ya kukutania. Oh.
Ongea neno la Mungu.
Oh, pale wanakutania kuongea neno la Mungu. Asante sana. Sasa kuna tafsiri, kuna wale wameandika hii kitabu. Sio sisi. Sisi tumepewa tu. Sasa hizi tunakuja tunapewa kwa nyumba, wanakuja kwa Waislamu wanagonga mlango kama wale Jehovah's Witness wanagonga mlango, wanakuja wanatuhubiria, alafu wanakuachia Biblia kwa nyumba. Sasa nikiachiwa mimi nasoma tu. Naangalia nikiisoma, nikaona hata hii kumbe ni yetu. Kwa sababu yale mambo tunafanya yote iko hapo ndani. Tunaona hii ni yetu. Sasa wenye kuandisha Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Anaweza kosea roho?
Hawezi kosea roho.
Ameandika maneno nyuma ya Biblia. Kama kitu neno ni zito, uiangalie. Neno sinagogi, tafsiri yake katika Biblia. Naomba usomee mwalimu hapo nyuma.
Sinagogi.
Ehe.
Ama yeye mwenyewe asome, huyu ni msomi.
Acha asome, acha asome.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Tunaambiwa ukiona neno sinagogi katika Biblia ujue ni nini?
Msikiti sinagogi.
Msikiti wa Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
Walijenga msikiti.
Ambayo inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Yesu alipokuja akakuta watu wake wamejenga sinagogi, na yeye akaenda wapi?
Musa.
Musa.
Musa naye akaenda wapi?
Kwa hekalu.
Musa tumeambiwa alikuwa anaingia sinagogi, si ni kweli? Matendo ya Mitume 15:21.
Okay.
Kama mtu anaenda msikitini anakuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Kwa hivyo Musa alikuwa nani?
Muislamu.
Na mimi ni nani?
Wewe ni Muislamu.
Na huyu ni nani?
Muislamu.
Na wewe nani?
Mimi ni Mkatoliki. Ni dini.
Kwa hivyo wewe uliacha dini ya Musa ukaenda ukafungua ya
yangu.
Kwa hivyo unafaa urudi kwa nani?
Waislamu.
Msikiti iko pale Yerusalemu. Ile msikiti walikuwa naabudia akina Suleiman, akina Musa, akina Yesu. Msikiti mpaka wa leo iko. Iko pale Yerusalemu mpaka wa leo imesimama. Inaitwa Masjid Aqsa, iko Yerusalemu. Umeelewa sasa? Kwa hivyo unatakana urudi katika pahali unatakana uwe.
Ni kweli.
Uko tayari ama utakuja, utaingia lini?
Acha tutaongea hiyo maneno baadaye.
Tutaongea maneno baadaye. Tutaongea chemba.
Hiyo.
Okay, sawa sawa. Nafikiri umeshafahamu eh? Asante sana. Nani mwingine mwenye swali? Nataka mtu akuje mapema, nataka mtu akuje mapema. Usikuje saa ile watu wamekuja. Wewe tulia sasa, wewe pumzika usikie maneno. Najua watu maswali ni mengi. Nafikiri tunaendelea tu na katika kipindi cha maswali. Kuna ndugu hapa. Sijui mimi naitwa Hasani.
Mimi naitwa Jobley.
Geoffrey.
Yeah.
Karibu sana. Swali gani ya leo ungetaka kuuliza Waislamu? Tuone kama utaweza kujibu, tukishindwa tutaenda kwa msikiti tukaulize mashehe.
Sawa sawa. Sisi Wakristo
Naam.
tunaamini ya kwamba kuna ufufuo wa wafu.
Aha.
Tena tunaamini ya kwamba kuna maisha ya baadaye, kuna ufufuo wa wafu.
Aha.
Tunaamini kuna maisha ya baadaye.
Ndio.
Ndio maana tunaabudu Mungu tukitumaini ya kwamba kuna ufufuo wakati wa mwisho.
Ni kweli.
Na kuna mbinguni tutaenda. Na Biblia inasema hakuna yeyote, hakuna mwanadamu yeyote atakayeingia katika ufalme wa mbingu bila kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa mimi nilikuwa nauliza, je, nyinyi mnamfahamu huyu Yesu?
Okay. Asante sana. Swali lako ni mzuri sana. Swali lako umeuliza Waislamu ni mzuri sana.
Na sio moja, ni nyingi.
Tena umeuliza swali tatu. Unaamini kwamba nyinyi kama Wakristo, unasema kama nyinyi kama Wakristo mnaamini ya kwamba kuna ufufuo na kuna maisha baada ya kufufuliwa. Kule ahera baadaye. Na kuna kwenda mbinguni. Baada ya hapo mtaenda mbinguni baada ya kufufuliwa. Na mnaamini ya kwamba hakuna mtu yoyote atakayeenda mbinguni bila kupitia kwa nani?
Kwa Yesu.
Asante sana. Sasa naomba tuanze na hii ya mwisho, alafu nirudi kwa zile zingine. Umeanzia mwanzo kwa sababu swali lako ni maswali nne.
Nne.
Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye ataingia kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu.
Ndio, hakuna.
Unamjua Adam? Adam unamjua?
Namjua Adamu.
Na Hawa?
Yanawajua vizuri.
Hawa wataenda kwa Mungu?
Ndio, wataenda.
Tumesema hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa nani?
Okay. Nataka kuwa specific. Wakati Yesu alikuja duniani, inamaanisha bado kulikuwa na watu walikuwa huko hapa awali. Lakini Yesu anapokufa, anapowekwa msalabani, na anapofufuka, anapoenda juu mbinguni, ili jina lake linainuliwa, linakuwa ni jina kubwa. Ambapo anaambia mitume wake ya kwamba nendeni mkahubiri na kuwabatiza na kuwafanya wote, kuwabatiza kwa jina langu na kuwafanya wote wakaweze kuokoka.
Hiyo ni maswali sasa, hiyo ni maswali sita sasa
Katika hili jina, katika hili jina, yani wakibatiza kila mtu katika jina la Yesu. Yaani kupitia kwa jina la Yesu ndio hao watu wanafanya kuwa wazima.
Okay, asante sana.
Kupata kibali mbele za Mungu.
Wewe kwa sababu naona unakimbilia kwa Yesu sana. Kabla sijakuja, maswali yako ni mingi, taijibu one by one. Wewe unamwamini Yesu kweli?
Ndio namwamini.
Kabisa.
Yeah.
Akisema kitu utafuata ama utakataa?
Nitafuata kwa sababu lazima nifuate ndio nifikie ufalme.
Ushike ufalme.
Yeah.
Biblia unaamini?
Yeah, naamini yale maneno yako kwa hiyo Biblia sana.
Biblia imeandikwa na Waislamu ama na Wakristo wameandika?
Nitajibu. Imeandikwa na Wakristo.
Wakristo wakiongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
Roho Mtakatifu ameshaidanganya hata siku moja?
Hakuna
Asante sana. Wacha tuangalie, unamwamini Yesu ama umuamini? 4:14 Luka.
Mambo ni ya Luka. Tunakuchunguza chunguza, tuangalia.
Kwanza wacha tuangalie kwanza kama unamwamini Yesu, kwa sababu mimi Yesu namwamini 100%. Anamwamini kabisa 100%. Sijui wewe. Haya, tuangalie.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Tunaambiwa desturi ya Yesu, kila siku ya Sabato anaenda kufanya ibada yake katika nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Israeli huko. Sisi hatujui ni nini, mimi ni Mkenya sijui. Wewe unajua sinagogi ni nini?
Hata mimi sijui, ni kama nyinyi tu.
Hata wewe hujui. Asante sana. Kwa hivyo sasa kama hujui tunaambiwa katika Biblia kuna maneno ambayo ni mazito imeandikwa nyuma ya Biblia na waandishi wa Biblia. Neno hili ili tuweze kulijua tunaiangalia katika dictionary ya Bible. Inasemaje hapo nyuma? Waandishi wa Biblia wameweka kila kitu wazi.
Sinagogi. Sinagogi. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini?
Oh, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti
Msikiti wanaendaga watu gani?
wa Wayahudi.
Msikiti wanaenda Wayahudi ni kabila.
Oh.
Wayahudi ni kabila kama mimi ni Mkikuyu, sawa? Wakikuyu wakijenga msikiti kule kwetu Murang'a, mimi nikienda kwa hiyo msikiti nitakuwa dini gani?
Itakuwa Muislamu.
Myahudi naye amejenga msikiti kwao kule Israeli. Wakaenda kwa hiyo msikiti kufanya ibada, watakuwa dini gani?
Watakuwa Waislamu.
Watakuwa Waislamu. Kumbe na Yesu desturi yake alikuwa anaenda kufanya ibada wapi?
Alienda msikiti kuhubiria waokoke.
Nauliza tu.
Usiongeze hawako kwa.
Usiongeze kitu ambaye haijaandikwa.
Usiongeze kitu.
Na
Kwanza tumalize hapo.
nyinyi ni walimu, mimi ni mwanafunzi.
Tumalize. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Si mwanafunzi kwa sababu ile maswali ndio hivyo ndio nakuuliza.
Si mwalimu kama nyinyi.
Kati ya mimi na wewe. Kati ya mimi na wewe. Nani anafaa kufundisha mwingine kitabu?
Usiende.
Kitabu.
Hii kitabu hii. Mimi yangu ni hii. Naona hii.
Biblia.
Hii ni Korani hii. Kwa hivyo hii ukiniuliza kila kitu nitakufundisha hapa. Na wewe unafaa kunifundisha kitabu gani?
Okay, unajua
Ngoja kidogo, unafaa kunifundisha kitabu gani?
Biblia
Imesema kila siku ya Sabato Yesu yuko wapi?
alikuwa katika hekalu, kuna mahali inasema hekalu.
Nauliza hapa hapa tumesoma saa hizi.
Biblia inasemanga, haijasema neno moja, inasema hekalu.
Ngoja kidogo tumalize hii kwanza.
Aya imesemaje?
Imesemaje andiko ile tumesoma? Alikuwa desturi yake, desturi ya mtu ni nini?
Hii tumesoma
Desturi ya mtu ni nini?
Okay, ni ile mazoea yake.
Mazoea yake yanapatikana wapi?
Oh, alikuwa ina Biblia nimesema alikuwa anaenda katika
Usisitasite, usiofiche kitu.
sijaficha kitu.
Hii ni mchana, kila kitu inawekwa wazi.
Sijaficha kitu.
Alikuwa anaenda nyumba gani?
Tumesema hiyo nyumba ilikuwa inaitwa sinagogi, ya.
Na sinagogi tafsiri yake tukaambiwa ni nini?
Ni mahali Waislamu wanaenda kuabudu.
Kwa hivyo kama alikuwa anaenda msikitini, yeye dini gani?
Sasa
Sio sasa hii ni saa 11:30.
tunaendelea. Sasa ndio kusema alikuwa Muislamu.
Mimi nataka wewe useme.
Si hatusemi.
Nakuuliza hivi, wale watu wanaenda msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu,
Na wale wanaenda kanisani ni akina nani?
Wakristo.
Na Yesu tunaona desturi yake alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda sinagogi
Ambaye ni nini?
ambayo ilikuwa ni nyumba ya Waislamu ya kuabudu.
Kwa hivyo yeye alikuwa nani? Wewe ficha tu ukweli tu, Mungu anakuona. Ficha tu ukweli tu.
Alikuwa ni bado ni Yesu.
Yaani bado ni Yesu.
Lakini yeye yani ni Yesu sawa, hiyo ni jina ile anaitwa. Lakini yeye anaabudu wapi?
Alienda katika sinagogi kuabudu,
Ambaye ndio nini?
ambayo nimeona katika hii translation ya kwamba ni mahali Waislamu wanaenda kuabudu.
Hiyo translation imeandikwa na watu gani?
Waislamu ama Wakristo?
Imeandikwa katika kitabu cha Biblia kumaanisha namba,
Imeandikwa na nani? Waislamu wameandika ama ni nyinyi?
kama imeandikwa kwa Biblia inamaanisha ni Wakristo waliandika.
Kwa hivyo Wakristo wanajua kabisa kabisa Yesu alikuwa dini gani?
So
Sio so. Hapo lazima ukwame.
umenijibu.
Ukifika hapo mpaka ukwame kabisa.
Okay.
Sasa wewe tunaangalia vitendo vyako na ya Yesu.
Tunaangalia vitendo vyako inaambatana na ya
Na ya Yesu, sawa?
Okay.
Haya, 3:11 Luka. Tunataka tuone ule hapa na ule anamwamini Yesu.
kujibu swali yake.
Sasa swali zake nilizojua ni sita. Ameweka swali sita zimefuatana. Nitaikagua one by one.
3:11 mambo ni ya Luka. Tunaenda hapa hapa kwa Luka. Angalia huku, usiangalie kando kando, angalia Biblia.
Usiangalie kando, angalia kitabu.
Huko kando upati elimu, elimu unapata hapa.
Niko hapa mimi, niko hapa sijaogopa.
Asante. Mimi kama umetoka uroga.
Wewe ni kijana mzuri, naona vile ana smile, ni kijana mzuri sana huyu.
Inasema hivi. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, kanzu ngapi? Mbili, na mpe asiye na kanzu.
Biblia inaniambia mtu ambaye ako na kanzu mbili, ampatie ule hana nini?
Mwenye ana kanzu.
Ampatie ule
Mwenye ana kanzu.
ana kanzu, sawa?
Mwenye ana, yeye ni kweli.
Mimi kanzu naijua, kanzu.
Okay, hapo nitakujibu.
Nijibu kanzu naijua. Hebu tuoneshe hapa kanzu ni gani?
Mmesema Yesu alikuwa Myahudi, si ni kweli?
Hebu tuonyeshe hapa kanzu ni gani?
Mmesema Yesu alikuwa Myahudi.
Hatusemi.
Ngoja kidogo tu. Sasa tumeenda kwa kitu kingine tena unatoka huko.
Kwa Yesu tena.
Hii tumesoma hapa sasa ndio nakuuliza.
Ndio hiyo nataka kujibu na hii mambo ya kanzu.
Tuko kwa kanzu, tuko kwa kanzu.
Ndio hiyo nataka.
Tuko kwa kanzu.
Kanzu.
Yeah.
Hatuko kule kunyuma, kule tumetoka.
Mavazi, usiende
Mavazi.
Sasa ile kisasi ya wale watu katika mahala pale ilikuwa ni desturi yao kuvalia kanzu, lakini maanishi hiyo kanzu kila mtu anaivaa ni Mkristo. Tukikuja hapa ni Afrika, si wote wanavaa kanzu. Kanzu ilikuwa katika kule katika wale watu walikuwa ni Wayahudi, si ndio? Ni kweli? Yeah. Lakini haimaanishi wao peke yao. Kama walikuwa wanavaa kanzu katika mahala pale, kuna maybe mwingine sisi tunavaa kawaida longi, lakini bado tunamtambua Yesu.
Wewe tunasema unamfuata Yesu.
Yeye namfuata Yesu.
Yesu alikuwa anavaa nini?
Na hii ni amri ya Yesu.
Hata sinema mnaweka kwa sinema yake kila siku, mnawekewa kila pahali. Alikuwa anavaa nini? Umeshaenda
Alikuwa anavaa kanzu.
ile sinema mnaonaga ya Ten Commandment ya Musa na ya Yesu, anakuwa amevaa nini?
Alikuwa anavaa kanzu, ni sawa, sikatai.
Si ati ni sawa. Ni kweli alikuwa anavaa kanzu ama alikuwa havai?
Yeah. Yeah, alikuwa anavaa kanzu.
Hapa ungesonga huko nyuma kidogo,
Alikuwa anavaa kanzu.
Hebu songe nyuma kidogo, naona dada yetu anataka kuuza uza hapo kidogo.
tuachilie soko yake. Auze mali yake.
Wacha apate riziki nao kidogo.
Hapo hapo ni sawa.
Hapo ni sawa. Sasa kanzu ni nguo kama hii. Hii nimevaa. Sawa? Na tunaona manabii walikuwa wanavaa. Ama nafikiri wakati hata kabla Yesu kuna watu wengine walikuwa wanavaa kanzu.
Unajua hizo ndizo nguo zilikuwa zinatumika katika ule wakati na katika sehemu ile. Katika watu.
Kwa hivyo saa hii haina kitu. Kwa hivyo Biblia ikisema kitu saa hii hakuna.
Hii vile inatuambia ni ukweli ama ni uongo?
Sasa hakuna. Biblia inasema sawa, sikatai.
Oh, inafaa kutumiwa, haifai kutumiwa.
Oh.
Sijakataa. Tunatumia Biblia.
Sasa nimeambiwa kama niko na mbili, kama wewe huna nikupatie ngapi?
Hata ukiwa na rongi moja unipatie ingine.
Biblia haijasema longi. Biblia haijasema longi. Biblia imesema longi ama kanzu. Usibadilishe kitabu.
Ndio nikakwambia.
Mbona ngoja kidogo. Mbona wewe unataka kubadilisha kitabu? Vile kitabu kimeandikwa unataka kubadilisha.
Sijabadilisha. Nataka unielewe.
Biblia.
Sijabadilisha. Kanzu ilikuwa inavaliwa na Wayahudi, Yesu akiwa katika mahala pale pia yeye alikuwa anavalia kama wengine.
Ngoja. Mwalimu wangu, turudie andiko.
Hebu rudia andiko wali.
Tumpatie longi tuone kama imesema longi.
Takubali longi. Kama nimesema longi sawa.
Uchukue longi uache kanzu, hakuna shida.
Haya.
Inasema hivi. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo.
Imesema longi.
Kama uko na ugali fanya hivyo hivyo.
We, kuna mambo ya longi hapo.
Hamjanielewa.
Wewe ndio uelewi.
Unajua
Imetaja longi ama imetaja kanzu?
Siongeze Biblia tafadhali.
Imesema kanzu, ndio naeleza imesema kanzu. Kwa sababu katika wale watu najua sisi venye tunafaa sisi Kiafrika, nataka mnielewe venye tunafaa sisi Kiafrika sio kama wale Wayahudi walikuwa wanafaa, si ni kweli?
Hebu niulize Biblia kwa sababu wewe unachanganya watu. 16 16 4 kwa kitabu cha Walawi.
Mimi nauliza hivi, sisi wa Afrika tulianza kuvaa nguo lini? Hizi suruali na shati tulianza kuvaa lini?
Kitambo si kwa
Kwa hivyo tulikuwa tunatembea uchi.
Soma Walawi 16:4.
Huyu jamaa naye mbona haeleweki bana.
Sasa wewe maswali yako hata sijui nitakujibu aje.
Inasema hivi, mambo ni ya Walawi 16:4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ile mshipi ya kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndiyo mavazi matakatifu. Kumbe kanzu ni mavazi?
Okay, ni sawa.
Na hata suruali ya matakatifu.
Si sawa. Si sawa, si sawa.
Hata suruali sasa ndio nilikuwa nasema, nimesikia wamesema mpaka suruali, kumbe tunafaa hata sisi suruali.
Wewe unajua
Kumbe pia sisi
wewe ni kama mchezo uko naye. Kwanza wacha nirudi kwa ngoja kidogo kwanza. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayataki mchezo. Kwa sababu naona kama ni kucheza unacheza. Kwanza uliniambia ukifufuliwa siku ya mwisho utaenda wapi?
mbinguni.
Andiko hiyo naitaka.
Wewe Mkristo unaenda mbinguni toa.
Sasa nataka kuongea.
Ndio hii sasa. Sitaki uhubiri, tunataka uambie.
Tunataka haya.
Unaona hii watu? Si unaona wamesimama? Wanataka faida kutoka sisi wawili.
Wanataka watusikize.
Sasa wewe ukiwapatia kitu hapa tunaendaka na evidence. Usiseme kitu kama huna evidence.
Tunaenda na evidence.
Unasema kitu ambayo uko na evidence.
Niko na evidence.
Sasa wewe umeniambia, nauliza wewe, siulizi mtu mwingine. Wewe umeniambia siku ya kufufuliwa, siku ya mwisho utaenda mbinguni, si ndio? Naomba hiyo andiko.
Haya.
Nifungulia hapo.
Ngapi ngapi?
Ana karatasi ameandikiwa na mchungaji.
Usijali.
Haya, soma.
Asijali ameandika mwenyewe hajaandikiwa.
Haya.
Hii ni yangu nimeangalia angalia.
Haya, angalia haya.
Nilichoka sana jana usiku. Lete.
Na unajua swali ile unajibu? Unajua ile swali nimekuuliza? Na wewe ndio ulileta hiyo story.
Wakristo.
Ngoja kidogo. Ali, ngoja kidogo Ali. Ngoja kidogo. Wewe ndio ulisema mimi nikifufuliwa siku ya mwisho naenda mbinguni. Ama ni mimi nimesema? Si ni wewe ulisema? Hiyo andiko unaye?
Niko nayo.
Haya, chukua nitolee.
Haya lete. Haya ngapi ngapi? Ngapi ngapi?
Asome ngapi?
Msomaji tu. Mimi ndo nakusomea, toa aya bana.
Wacha afungue. Mpatie tu afungue kama anataka kufungua.
Yaani hujui mahali Ai.
Haya, fungua tu. Andiko ile ananijibu, aliniambia yeye akifufuliwa anaenda mbinguni direct. Sasa hiyo ndio nataka.
Baiskeli ama ndege ama na gari. Unaenda nini? Ama utatembea na mguu namba 11.
Haya, Ali mwache huyu jamaa.
Rudia swali lako, rudia.
Wewe sio mimi niliuliza. Wakati ulianza kuongea mara ya kwanza, ulisema kuna ufufuo na unaamini kuna ufufuo. Na ukishafufuliwa unaenda mbinguni. Sasa hiyo andiko ya kusema wewe unaenda mbinguni iko wapi?
Ndio nilikuwa nasoma.
Soma.
Haya lete.
Soma, hakuna shida.
Kumbe ulisoma kitabu.
Uko free kusoma.
Nilikuwa nasoma.
Haya lete.
Akaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Ngapi ngapi? Watu wanataka kujua ni aya gani.
Watu wanataka kujua andiko gani umetoa.
Hiyo ninasoma Luka. Luka ni Luka 24 50 inasema
Sio Ruka ni Luka. Oh, kumbe sio Ruka. 24 24:50.
Inasema nini?
Mimi Mswahili kuliko wewe.
Sawa, siakataa.
24:50. Haya. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao. Hapa si mbinguni. Akachukuliwa juu mbinguni.
Hiyo ndio answer.
Sasa huyu ni wewe.
Endelea kusoma.
Wewe ngoja kidogo, taratibu.
Sijamaliza.
Ngoja kidogo.
Naendelea.
Aliyechukuliwa mbinguni ni nani?
Ni Yesu.
Ni wewe.
Ni Yesu.
Ni wewe.
Yesu akachukuliwa mbinguni.
Na wewe si uliniambia na wewe ukikufa na wewe utachukuliwa wapi?
Wale ambao wanamwamini, si
Sijali baba.
Wapi imesema? Hiyo andiko iko wapi?
kila mmoja,
Andiko liko wapi?
Oh, sio wote wanapelekwa huko.
si wote, si wote
Ni Yesu peke yake.
wa Kristo.
Mimi wewe usiwasemee Wakristo.
Ninasema
Wewe nataka udeal na wewe personally. Wacha kuwasemea Wakristo wengine.
sema yeah.
Kwa sababu kwa mfano mimi kama Muislamu, mimi nikifufuliwa, mimi sitaenda mbinguni. Kuna pahali ingine mimi naenda. Na wewe ukifufuliwa unaenda wapi?
Sikiza mimi Muislamu pale mimi naenda. Na tusikize vizuri. Korani 40:40. Sikia mimi pale mimi naenda.
Hatutafuti.
Sio tafuti. Mimi sio kama wewe unatafuta unachanganya pamoja pamoja namna hii. Sikiza, ngoja tulia kwanza. Nakwambia mimi Muislamu kwanza. Wacha kwanza mimi kwanza nijiweke pahali pangu na wewe uniweke pahali yako.
Baba mpeleke pole pole.
Huyu ni kijana mzuri, hana shida.
Kijana mzuri. Japokuwa amekopi kopi vitu za watu akakuja naye.
Usikujage hapa na kokopi kopi. Wewe kuja hapa kama umejiamini.
Mimi najiamini.
Ah, soma soma soma.
Qur'ani 40 aya 40 inasema, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
40 Ndio.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Sisi tunaenda pahali inaitwa wapi?
Okay.
Sio okay. Korani inasema sisi Waislamu tunaenda pahali inaitwaje?
Sijaelewa vizuri ni wapi.
Haya, acha nirudie andiko.
Wacha kuangalia karatasi, sikiza kwanza.
Leo utaelewa tena vizuri sana.
Sana.
Inasema hivi, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Ndio. Ndio.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Sisi tunaenda pahali inaitwaje?
Peponi.
Ambaye kwa kizungu inaitwa paradise.
Paradiso.
Paradise.
Paradise.
Sawa.
Sawa. Sasa wewe ukitoka hapa duniani unaenda wapi?
Tunaenda mbinguni.
Mbinguni.
Imeandikwa wapi?
Wapi imeandikwa? Mimi nimekutolea ushahidi.
Nikawasomea.
Mimi siulizi Yesu na kuuliza wewe.
Unajua mahali Yesu.
Unaona mimi nimetajwa Muislamu anayefanya wema yeye na mke wake wataenda wapi? Peponi. Sasa wewe unaenda wapi baada ya kutoka duniani?
Wacha Yesu. Yesu ameenda na mambo yake.
Ah, shika shika. Nionyeshe Wewe unaenda wapi?
Yako wewe.
Hii mambo hatufanyi sisi kama Kristo, hatufanyi mambo yetu, tunafuata mambo ya Yesu. Na kama Yesu alienda mbinguni, pia sisi tunaenda mbinguni.
Unaenda mbinguni, ngoja kidogo, unaenda mbinguni?
Yeah.
Una hakika?
Yeah,
Niulize Biblia kama unaenda mbinguni. Haya, Isaya 51:6.
Utatukuta hapa.
Haya.
Ah, shauri yako. Utaanguka utukute hapa, shauri yako. Isaia.
Angalia, nataka uangalie. Angalia tu, angalia kakangu, angalia hapa vizuri.
Isaia
51:6.
51:6 inasema. Angalia hapa. Tena Biblia inakwambia inua macho kabisa juu mbinguni.
Ah, sikiza sasa.
Inasema hivi. Inueni macho yenu. Mimi nimeinua yako.
Ah, angalia, tunainua tunaangalia huko.
Na yako. Haya, angalia huko.
Tuangalie wapi?
Inueni macho yenu mbinguni.
Tuangalie mbingu hii
Mukaitazame chini.
Na tuangalie hapa.
Nchi chini. Angalia, mimi naangalia chini. Hai. Inasema hivi. Maana mbingu.
Maana hii ya juu hii.
Ile mbingu tuliangalia mara ya kwanza. Maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Kwa hivyo siku ya mwisho hakuna nini?
Hakuna mbingu bana.
Okay, hakuna mbingu.
Kama itakuwa mbingu, kwa hivyo utarudi wapi?
Utatukuta hapa. Hakuna haja mahali unaenda.
Utakuta hapa.
Hapa utatupata.
Hizi zote mbingu zitapita na nchi zitapita, tena nchi nyingine mpya na mbingu mpya zitakuja.
Haya, leta hiyo andiko.
Hizo mpya mpya. Hizo mpya mpya lete.
Hizo mpya mpya nione kama utakuwa.
Ama tukupatie Biblia ufanye ukae pale ufanye research. Kuna Biblia nyingi.
Kuna mwingine hapo na swali kwanza? Kuna mtu mwingine hapo na swali?
Haya.
Maswali ni mingi, kuja wewe kaa pale.
Kaa na Biblia.
Kaa pale, kaa na hiyo Biblia.
Usiende nayo.
Kaa naye. No, usiende na hiyo Biblia.
Leta hiyo Biblia mwanzo baba.
Mimi naitwa Hasani. Naitwa Hasani. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Benedict.
Una swali ukitaka kutuuliza sisi Waislamu? Okay, swali gani? Kupatie mwalimu.
Nataka kuuliza kati ya Bible na Quran nani ya kwanza?
Quran,
Oh, swali yake mzuri. Ameuliza kati ya Bible na Quran swali ni kitabu gani cha kwanza? Si ndio hivyo umeuliza? Asante sana mwalimu Salim.
Niko na jibu bwana.
Umepata?
Niko na jibu bwana.
Ngoja kwanza huyu amalize swali lake. Ngoja kwanza, kaa kwanza.
Soma vizuri Biblia.
Weka tu chini.
Haya, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali yako nimeisikia na swali yako ni nyepesi. Kati ya Qur'ani na Biblia kitabu gani kimetangulia? Ni Qur'ani. Biblia imeandikwa 1611 kama sijakosea. Manake Biblia ni kitabu kimekaliwa chini kikaandikwa na watu kadhaa kadhaa 1611.
Ndio imekaliwa chini. Lakini kabla ya hapo 1611 kulikuwa na hao makruseda ambao ni kina Paulo, walikuwa wanaandika zile barua wakiandikia watu. So Qur'ani ndio kitabu ya kwanza imekuja katika karne ya 6 hapo.
Na mbona kuna time ulikuwa mnasoma hapa Korani, mkasema hao walipewa hiyo kitabu hawakukielewa kwa Korani, si ndio? Kuna kitu mlisoma siku nyingine nikiwa hapa, hao walipewa, kumaanisha hao walipewa mbele yenu, si ni Bible?
Hawa kina
Sio Bible.
Ilikuwa
Wale waliopewa kabla yetu wamepewa vitabu tofauti, sio Biblia.
waliopewa vitabu ni wengine tofauti sana.
Qur'ani 221, Qur'ani
221 Babu, umeelewa vibaya, lakini leo tutakufahamisha, usijali.
Qur'ani 221. Waliopewa kitabu kabla ya Qur'ani sio hiyo nini. Ningependa tupige step moja hapa tu kidogo tu hapa, step moja kwa ajili ya kuangalia masirai ya dada yetu huko nyuma.
Angalia hapa, Qur'ani 221.
121. Safiri hizo nyanja.
Wale katika ahlul kitab
Wale katika watu wa kitabu,
tuliowapa kitabu,
sikiza ile kitabu walipewa, sio Biblia. Angalia na macho yako.
ndio hii, tuliowapa kitabu Taurati,
Kitu ya kwanza walipewa kitabu ya kwanza inaitwa Taurati. Hawakupewa Biblia, hapana, inaitwa Taurati. Malizia.
Injili,
Na ya pili waliopewa kitabu kilikuwa cha pili kinaitwa Injili.
Na Injili kwa Kiingereza ni nini?
Ngoja kidogo. Injili kwa Kiingereza haibadiliki, inabaki ni Injili.
Sio gospel.
Injili kwa gospel ni good story. Gospel ni good story.
habari njema.
Yaani maana yake habari njema gospel, maana yake ni kastori kazuri mtu anapewa. Injili ni original name, haibadiliki, inabaki ni Injili. Taurati ni original name, haibadiliki, inabaki ni Taurati. Zaburi inabaki ni Zaburi, hauwezi tafsiri. Qur'ani inabaki ni Qur'ani. Ije kwa Mkikuyu ataita Qur'ani, ije kwa Mzungu ataita Qur'ani, ije kwa Mwarabu ataita Qur'ani. Haya ni majina ambayo hayabadiliki. Unanipata vizuri eh? So ukisikia ati gospel, gospel is a good story. Ni good story ambayo ilikuwa inapeanwa na wale ambao watu walikuwa wanasimulia. Unanipata vizuri eh? Ndio unaona kuna story nyingi sana ziko pale watu wanasimulia. Lakini vitabu alipoteremsha Mwenyezi Mungu ni vitabu vinne. Taurati ilikuwa ni kitabu kimoja kama hiki. Zaburi ilikuwa kitabu kama hiki. Injili ya Nabii Isa ibn Maryam ilikuwa kitabu kama hiki. Na Qur'ani ndio hii ni kitabu kimoja. Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, a collection of books ambayo imekaliwa chini. Hii imeandikwa hapa, hii anasoma iko na vitabu 66, hii iko na vitabu 73 ambayo ni imprimato, na niko na Biblia ya Kiafrika pale iko na vitabu nayo 79 kama sijakosea, 79. Qur'ani iko na chapter, sio vitabu. Qur'ani haina vitabu kwa sababu Qur'ani ni kitabu, hiki ni kitabu, ndani yake kuna chapter, maana yake aya 114.
Haikuandikwa na mtu mmoja.
Qur'ani haijaandikwa ati na mtu mmoja. Qur'ani waandishi wake ni malaika wa Mwenyezi Mungu, wakalete kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume naye akawa anaeleza maswahaba wake na kila kitu. Ikakuja sasa ikaletwa kwa makaratasi kutoka, kwa sababu Qur'ani ni kisomo, na ndio unaona watu wanahifadhi kwa moyo. 80:11 Qur'ani.
Angalia hapo 80 aya ya 11
Naona mkono yako lakini sijaelewa, utakuja tu hapa kwa mpole. Mimi ndio nimeingia saa hii, so sijajua vizuri, lakini unarudi hapa.
inasema hivi, si hivyo, si hivyo, hakika Qur'ani hii
Hakika hii Qur'ani unauliza habari yake.
ni nasaha,
Kitu ya kwanza hii ni nasaha.
mawaidha.
Tena Qur'ani ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Yanatoka. Asanti. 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 Unasikia? Unasikia, hao ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu tena watukufu wacha Mungu. Wakati wameandika hizi vitabu vyote, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, wamezihifadhi katika kitabu kimoja, kisha wanamletea sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 2:97, Sura Bakara.
Angalia hapo.
Qur'ani 2:97.
Huyu naye alikuwa anasema anaenda mbinguni,
Nakuja kwake kwa mtu wa kwenda mbinguni. Kwani ako na mabawa?
hata anashindwa.
Takuja kwake.
Haya, inasema hivi
Ngoja nimalizane na huyu manake ndio nimeingia.
90 na ngapi?
2:97 Qur'ani Suratul Bakara.
Ya 97.
Inasema hivi, angalia hapa 97 ndio hii.
Nataka aone na macho yake Qur'an.
Sema anayemfanyia ushinde Jibrili,
Huyu Jibrili ndio nyinyi mnamuita Gabriel. Kwa kuwa
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Jibrili ndio amemletea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam utume.
asiwapelekee Mayahudi.
Asiwapelekee Mayahudi kwa sababu lineage ya Mayahudi ndio walikuwa wanapelekewa mitume, kwa sababu walikuwa ni watu wachafu sana. Wakiwa wanafanya maovu, Mungu anawaletea nabii, wanaua. Wakiua, Mungu anawaletea mwingine, wanaua. Sasa safari hii hawakuletewa Mayahudi, wameletewa Waarabu. Sikiza habari.
Ni bure, hana kosa Jibrili.
Hana kosa Jibrili.
Hakika yeye
Hakika yeye huyu Jibril,
ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
unasikia, ameiteremsha Qur'ani moyoni mwa mwanamtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapata vizuri eh?
Sawa.
Haya, lete swali lingine.
Swali lingine
Katika kwa Bible tunakuanga na 10 Commandment of God.
Biblia sasa.
Kwa Korani
Kwa Qur'ani hakuna 10 commandment. Kwa Qur'ani kuna sheria nyingi zaidi, sio 10, ni nyingi.
nyingi nyingi.
Nyinyi kwani mmepewa kidogo aje 10 tu? Hiyo ni kidogo sana. Kwa Qur'ani sheria nyingi. Sheria nyingi kwa Qur'ani, sio 10 peke yake, ni nyingi kibao.
iko hapo.
Zimejaa kwa Qur'ani, ni sheria na hukumu ziko kwa Qur'ani.
Sasa hapo ndio nataka tuelewane nyinyi Waislamu. Kwa nini Waislamu nyinyi? Mbona saa hii mnatusomea pale vizuri? Mbona mtuambii mambo ya jihadi kwa Korani na iko?
Unataka mambo ya jihadi. Mambo ya jihadi iko, hakuna mtu anakataa mambo ya jihadi. Mambo ya jihadi iko kwa sababu jihadi inatokana na neno jitihada. Maana yake hapa tunafanya jihadi ya elimu. Hii ni jihadi ya elimu tunafanya. Na ni mchana mimi nilikuwa nafanya jihadi ya kuwalisha watoto wangu, nilikuwa nauza maziwa, alafu ndio wapate riziki. Hiyo ni jihadi pia, kwa sababu jihadi inatokana na neno jitihada, unajitahidi.
Jihada
Na kuna jihadi ya panga na kuna jihadi za hizi watu wanapigana. Ni jihadi. Jihadi ni pale kama hii ya kupigana. Watu kama wa Palestine wako na haki kupigana jihadi kwa sababu wanafukuzwa makao, wanapigwa, wanadhulumiwa. Ni kwa mfano wazungu wakati walikuja hapa Kenya walichukua mashamba yetu, wakachukua kila kitu yetu. Hawa watu wanaitwa Maumau wakapigana jihadi nzuri, wakapigana jihadi. Kama wangekuwa Waislamu wangepata thawabu na wanaingia peponi, kwa sababu walitoa wale wakoroni, kwa sababu walikuwa wanatukalia. Mtu akikukalia kwa haki yako katika Uislamu haufai udhurumiwe.
unapigana
Uislamu inakataza kudhurumu na inakataza kudhurumiwa. Unanipata vizuri? So Uislamu ni ujitetee. Ukipatwa na mwizi ameingia, amekupiga mangumi, amekuweka chini, lakini wewe ukapimana na huyu mwizi ukaona huyu haja train vizuri, huyu nikimuingia mbili tatu ataanguka. Ukimweza umweke chini, hata umuue, ukienda kotini huwezi fungwa na jaji. Jaji wanaandika self defense kwa sababu ulivamiwa. Lakini ukienda kupiga piga watu huku nje utaandikiwa mada. Lakini ukivamiwa ukajinusuru katika ile kuvamiwa, wewe unaambiwa enda nyumbani na jaji mwenyewe kwa sababu umepatwa. So jihadi iko, lakini jihadi unapigana na anayekupiga, sio kwenda kudhurumu watu ambao hawakudhurumu, kwa sababu Uislamu una sheria ya jihadi. Hata kama unapigana na wanaokupiga, usipige mama wazee, usipige watoto na usipige wamama.
wazee, yani
Unapambana na ule mtu ambaye mnapambana naye. Hiyo ndio jihadi inakubalika.
Na swali yangu ni je,
Lete.
tuchukue for example kama hapa Westgate, wenye walifanya wauaji waliua innocent creatures, si wao ni walikuwa Waislamu?
Naam.
Wenye walimaliza kwa waliswali na wakaenda.
Wewe kwanza ni mtu mzuri, unafaa uende kotini kama unajua walikuwa Waislamu, kwa sababu serikali ya Kenya inatafuta walikuwa nani, bado hawajajua ni nani, kwa sababu
tafuta watu walikuwa na
Tunajua, ngoja, wacha ni huwezi kunivyuzi.
hakuna. Tulia, nataka tuende polepole na wewe, ngoja
Somali saa hii 100% ni Waislamu, si ndio?
na kama kuna polisi yuko hapa asikize hiyo maneno,
100 ni Waislamu, si ndio? Wenye wanapikana huko ni Al-Shabaab. Wao wanaua akina nani? Na hao Al-Shabaab ni Waislamu. Kama Somali yote ni Waislamu.
wanaua Waislamu wenzao.
ngoja kama ngoja wacha na huu kama niko naye tu, nataka nimalizane naye.
Wanaua Si ndio?
Kama wanaua Waislamu huko Somali, mimi sina habari. Sasa wewe ngoja, tulia, si umeniuliza swali.
Kama wanaua nani Somali kuna nani? Tuongee kama Kenya.
Umeniuliza watu wa Somali wanaua wa Somali. Hiyo sijui, hiyo ni issue yao ambao mimi sijui. Na kuna maulama, kuna wasomi ambao wako kule. Sasa wao katika Uislamu kuna Kitu inaitwa fatwa, wanatoa idhini waseme hawa watu wako kadha wa kadha wanafanya ufisadi katika ardhi. Kwa nini Qur'ani imekataza kuua nafsi? Qur'ani 17 32.
32.
Safiri.
Lakini yako na habari nzuri.
Ana tatizo huyu. Huyu kijana mzuri tu amepata mean information.
Ako na habari nzuri ya ana habari nzuri ya Bible.
Lakini kama unajua serikali ya Kenya bado inatafuta wao watu, kama unawajua ni Waislamu uende uwataje fulani fulani.
Bana. Peleka ripoti.
Waliinamisha kichwa chini na kuna mtu anainamisha lakasa.
DCI kuinamisha kichwa, hata Yesu aliinamisha kichwa chini. Ni Muislamu Yesu.
Na amemaliza kuua mtu mwenye anakuwa na silaha. Wewe umesema jihadi ni mtu mwenye amekuchokoza akaua mwingine, si ndio?
Goja kidogo.
Akuchape. Na wewe for example tuko hapa ukanilemea. You mean nilikuataka kwanza. Na mimi nikuataka. Nikiwa Muislamu nikuatake kwanza. Hiyo ni nini?
Ukiwa Muislamu nimekueleza, ukiwa Muislamu ni haramu Muislamu kupiga mtu ambaye hampigi, na nimekueleza.
Nikuatake kwanza, haikuwa kwa vita.
So Muislamu akifanya hicho kitendo ni haramu, anaenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, aende motoni, kwa sababu ni haramu kupiga mtu ambaye hakupigi.
Haya, kwaje.
Napata vizuri. Ngoja tuende kwa Qur'ani 17:32 kwanza.
Unaona una ufafanuzi mingi.
Usiwe na wasiwasi.
Inasema hivi, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Angalia.
Unaona Qur'ani? Qur'ani inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Sisi hatuendangi na fikra za watu, hapana. Nanipata vizuri eh? Kwa sababu hata pale Shakahola watu wameuawa, sio Muislamu ameua. Nanipata vizuri. Sio siwezi kusimama hapa niseme Wakristo ni wauaji, hapana. Lazima nikuje na facts, kama ni kwa Biblia nitoe mahali nasema Wakristo wauaji, sio fikra ya watu, hapana. Sikiza habari.
Inasema wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza kuiua isipokuwa kwa haki.
Teremka. Unasikia kuna wakati mtu anauawa lakini kwa haki. Haki gani? Malizia.
Akahukumu hakimu kwa mtu huyu anastahiki kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Unasikia akahukumu nani?
Hakimu.
Hakimu ni nani?
Hakimu si jaji.
Ni jaji. So katika Uislamu unaambiwa kama kuna mtu amefanya makosa, anashikwa, anapelekwa kwa jaji. Jaji akitoa hukumu kuwa huyu mtu anafaa kuuawa kulingana na sheria ya Kiislamu, huyu mtu ameua watu bila yeye kuuawa ama bila yeye kudhulumiwa. Jaji aseme huyu mtu ili haki yake ionekane imetimizwa vizuri, huyu na yeye auawe. Jaji akitoa idhini, ule mtu anauawa. Na hapa Kenya tulikuwa nayo kabla Kibaki akuje kubadilisha, ilikuwa wanauawa hapa Kinyonga, hapa Kamiti, kama una habari.
Hata Sadamu tuliona akinyongwa.
So hukumu inapitishwa kulingana na Qur'ani.
Nazungumzia Kenya, sio Saddam.
Achana naye mimi, wala usiachana yeye, hana shida.
Tunakwambia huko hiyo.
Mimi saa muelewa vizuri. Unanipata vizuri eh? So lakini kama wale Wayahudi, wale watu wanaitwa Zionist, wanaenda wanabomu shule, wanabomu hospitali, wanaua watu, wanaua watoto. Unaona watoto wamekatakatwa miguu. Wale ambao wanaopigwa wako na ruhusa ya kujitetea. Kwa sababu sisi hatuhitaji muoga, tunapigwa unarudi nyuma, hapana. Lazima ujidefend kwa sababu ni nchi yako, umekuja kufukuzwa. Na nimekueleza mfano hapa Kenya, Mau Mau walipigania hii nchi.
Sawa.
Swali lingine
Haya, lete swali lingine.
Sasa lingine ni kwa nini nimesahau? Oh, ni kuhusu Quran. Tukienda kwa Bible, unapata Bible imeandikwa na Kiswahili. Unapata kuna ya Kikuyu, kuna ya Kijaluo. Hiyo Quran naona nasoma, naona ni Kiarabu na Kiswahili.
na Kiswahili
Si kama kuna hizo kabila zingine hapa Kenya.
ya Kikuyu pia iko
Haya, kabila ingine iko. Hii ni tarjuma. Tarjuma, kuna ya tarjuma ya Kiswahili, kuna tarjuma ya Kisungu, kuna tarjuma ya lugha zote iko, hata ya Kikamba iko.
tafsiri tu, lugha zote ziko
Lakini kuna hii original ambayo manuscript ambayo ni ya Kiarabu.
original, hii haibadiliki.
Naona kwa sababu kwa utafsiri mtu anaweza kosea kwa utafsiri kwa sababu ni binadamu. So unarudi kwa ile Kiarabu, unaangalia Mungu alisemaje. Lakini hii Biblia mtu akikosea huwezi jua original Mungu alisemaje kwa sababu yote ni tafsiri. Anapata vizuri. Na ndio unaona ni mandate ya Muislamu kusoma Kiarabu ili ajue ikikosewa anarudi kwa Kiarabu. Anaona Mungu alisema, kwa sababu mtu anaweza tafsiri kakosea, kwa sababu anatoa maneno kutoka kwa Kiarabu kuleta kwa Kiswahili, anaweza akakosea.
Sawa sawa.
Unanipata vizuri
Lakini inaitwa synagogue.
eh?
Hiyo inakuwa ile nyumba ya Wayahudi, temple, si msikiti. Kuna temple na kuna msikiti.
Tafsiri yako
Wala mimi sina tatizo. Wewe pumzika hapa, wewe pumzika, wala usiende mahali, pumzika hapa.
Hao ni Wayahudi, hao kwa Waislamu.
mbona unasonga songa ukisema
Nilikuwa nimemaliza.
Ulikuwa umemaliza.
maliza muuliza sinagogi nirudi hapa.
Na ndio nimesikia unaguzaguza nini.
Synagogue. Synagogue si msikiti wa Msikiti wa Waislamu, ni msikiti wa Wayahudi.
Kwanza lazima uelewe
Imeandikwa hivi.
Kama ni msikiti wa Wayahudi,
Wayahudi inaitwa Tebo kwa Kiingereza.
Ngoja kwanza, sina wasiwasi.
Hiyo tukubaliane.
Kama ni msikiti wa Wayahudi, mimi ninavyojua kuna Wayahudi ambao ni Waislamu, kuna Wayahudi ambao hawana dini na kuna Wayahudi ambao wanafuata dini ya Kiyahudi.
Kuna
Hawa wana wa Israeli ambao ni Jews wanafuata dini ya Kiyahudi, ambao wanaweka kakofia, wanakaa kwa ukuta, wanagonga gonga.
Tebo.
So kama Yesu na wanafunzi wake, vitabu vyetu vinatuambia hawa walikuwa ni Waislamu, na kabla hapo kuna Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu hakuwa Myahudi kwa sababu Wayahudi wanatokana na Yakobo. Yakobo ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. Nanipata vizuri?
Sasa kama ni mjukuu, kwa nini asikuwa Myahudi?
Hawezi kuwa Myahudi kwa sababu ule ni mjukuu.
Kwa nini? Kwani wewe unaweza kabila ingine?
Sikia. Mjukuu ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Yakobo ndio jina yake, akabadilishwa jina akaitwa Israeli.
Kwa hivyo babu yake hakuwa Muislamu.
Hakuwa Mwisraeli kwa sababu yeye hakubadilishwa jina akaitwa Israeli. Ni kwa mfano saa hii wewe ubadilishwe jina uitwe kwa mfano uitwe labda uitwe kitu fulani, babu yako hatakuwa hiyo kitu kwa sababu wakati wake haikuwa hiyo kitu. Wewe ni umekuja nyuma.
Sasa kama babu yangu alikuwa Mkamba, nitatoka aje nikuwa Mjaluo ama Mkikuyu?
Understood? Sio mambo ya ukabila.
Hapo ni jina ndugu yangu.
Ukabila ni tofauti, ni jina imebadilishwa.
Hapa tunaongelea sio kabila, lakini tunaongelea au kama Ibrahim alikuwa yaani unasema Ibrahim na Jacob wako tofauti, na Jacob unajua yeye ni wa Isaac. Isaac alikuwa mtoto wa Isaac.
Sijakwambia tofauti, nimekuambia hivi, neno Israeli limetokana na jina ya Yakobo ambao ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu. So wakati Ibrahimu ako hai hakuna kitu inaitwa Israeli, kwa sababu Israeli ni mjukuu wake, ndio alikuja akabadilishwa jina akaitwa Israeli.
Kwa hivyo Ibrahim hakuwa Jewish.
Hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, yeye alikuwa ni Muislamu tena muongovu. Yeye hakuwa katika washirikina. 3:67 Qur'ani.
Usiende.
Tulia hapo. Najua ukifika class mimi nakupeleka polepole.
Nataka kuhepa hepa, usihepe.
Alafu nikuje kwa huyu kaka naona amesimama sana. 67.
3:67 inasema, angalia hapa. 67. Ibrahimu hakuwa Myahudi.
Ibrahimu kwanza hakuwa Myahudi. Maana mimi nakwambia mambo ambayo sio ya kufikiria, ni mambo ambayo yamo. Hakuwa Myahudi.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo
Wala Ibrahimu hajakuwa Mgalatia, hajakuwa Mkristo.
wala mlokole, lakini alikuwa mwongovu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Mti wala Unasikia, Ibrahimu hakuwa katika Wakristo. Wewe ndio umekuja kuleta Ukristo juzi juzi. Kwa mfano, ngoja, kwa mfano wewe si ni Mkristo?
Ukristo alianza kitambo. Sawa.
Sio sawa. Najua sitaki nikuzindilie mambo ambayo wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Ulitoa wapi Ukristo?
Kwamba ipo.
Wapi? Nipatie.
Toka kwa
Kinipatie andiko moja hapa ndio ulitoa Ukristo, sihubiri hapa tena. Nitolee. Mimi nakupa ahadi, wewe ukinitolea Ukristo ni dini katika Biblia, sihubiri hapa tena. Si umeniambia ulitoa kwa Biblia.
Mimi
Sasa ili tusiende kando kando, wewe ndio unasomanga, tupatie ni andiko gani, aya gani?
kitu nasomanga. Kwa hivyo ndio nafuata hii.
Hiyo unafuata, nipatie mahali inaandikwa uwe Mkristo.
Nifuate hii.
Kwa mfano mimi ni Muislamu, kwa nini Qur'ani 2:138? Mimi ukiniuliza naenda direct, wewe kwa nini Mkristo? Nataka uniambie ulitoa wapi Ukristo.
Acts 2:36.
Tulia, nakuja kwako. Wewe kwanza nataka ukuje hapa. Hii karatasi nataka niimalize kwa sababu naona uko na karatasi.
Acha
Hata huyu sasa sema ngoja nimalizane naye, nikuweke hapa hiyo karatasi nimalizane naye.
huyu anatujibia hiyo.
Safiri.
Uislamu, Uislamu, Uislamu. Utoe aya kama hii.
Uislamu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuena nyinyi Waislamu.
Unaona, mimi naambiwa nikuwa Muislamu na ndio nikawa Muislamu kwa sababu Mwenyezi Mungu ananiambia niwe Muislamu. Umenielewa eh? Pumua kidogo. Haya, lete karatasi hapa nimalize, kwa sababu naona mchungaji ameingia, ndio niingie kwa mchungaji haraka haraka, nisikae sana.
Pumua kidogo. Wewe kuja kuja hapa. Umekuja na listi ndefu.
Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey.
Yes.
Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Injika swali yako direct to the question.
Nilisema tutafufuka tuende mbinguni, nyinyi mkasema mtaenda peponi paradise, praise God.
What is your question?
Sasa nilikuwa nasema, nilikuwa najibu. Nikasema tutaenda mbinguni.
Sasa kama nikujibu utajibu baadaye. Wewe uliza swali yako, mimi ndio niko saa hii. Kwa sababu ukiniconnect
Tafadhali
Ako hapa
na
songa huko kidogo.
ataenda mbali.
Songa huko kidogo.
Ako hapa.
ukiniconnect na mtu mwingine nitashindwa na hiyo swali.
Ndio huyu tuliyekuwa tunajibia.
Tulia hapa, karibia hapa. Wewe niulize swali hiyo, kama uko na hiyo swali irudie vizuri, uniulize mimi nikujibu.
Una swali huna?
Ile swali yako ilikuwa gani? Kwa sababu mimi nimekuja tu. Unanipata vizuri. Usinibebeshe mzigo wa mtu mwingine. Mimi nataka mimi mwenyewe niulize swali. Kama unarudia niletee.
Niuliza swali ndio hapa
Aya, uliza swali yako ni gani haswa?
Nauliza. Je, sisi tunaamini ya kwamba katika hili jina Kristo ndio katika hili jina ndio tunapata uokovu. Je, mnaamini nyinyi katika Kristo ya kwamba kupitia hili jina mtapata uokovu?
Sisi hatuamini katika jina la Kristo tunapata wokovu. Hatuwezi amini. Tulia kwanza. Kwa nini? Kwa sababu jina la Kristo, tulia. Nataka nikujibu hiyo swali.
Biblia.
Kwa sababu jina la Kristo ni jina la kabila moja, sio kabila zote wanafaa kutumia jina Kristo.
Baki na karatasi yako sasa Biblia.
Samueli wa pili 2:10.
2:10.
Piga fanusi yake na umuonyeshe. Hii ni jina ya watu fulani bana.
Ai, unatupatia mambo ya watu wengine.
Ala. Jina la watu fulani tulifuate. Sikiza habari Kristo linatoka wapi na umuonyeshe na macho yake.
Angalia.
Angalia hapo.
Tena umevutavuta macho sana.
Mimi nasikiza.
Ndio aone vizuri.
Ndio uone Biblia.
Muonyeshe hapo Samueli 2:10, muonyeshe na aone.
Angalia hapa. Neno hili Masihi.
Neno hili Masihi.
Unaona vizuri? Vizuri.
Ninaona.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Angalia, muonyeshe hapa. So hii neno Kristo ni neno la Kiyunani. Ukienda kwa Waebrania uwaulize Kristo, wanakuambia hawajui, kwa sababu Waebrania wanatumia neno Masihi. Na wewe sio Myunani, wewe ni Myunani.
Acts 4:12.
Wewe ni Myunani?
Mimi ni Mkristo. Acts 4:12 inasema nini?
Haya, msomee. Ainjike swali.
Acts ndio nini?
Matendo ya Mitume
Oh. Unajua sisi ni Waswahili. Hiyo kizungu kingi ndio hatujui. Haya, Matendo ya Mtume ngapi ngapi? 4 ngapi?
12 12
12 ngapi?
4:12.
Oh, ai, mbona una sita sita? Ai, unaogopa.
Fungua karatasi vizuri.
Nyinyi ni mwanafunzi, nyinyi ni walimu.
Hebu fungua karatasi yako.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kwa kuangalia nisomee hiyo
Hiyo mimi nakubali, wala sina shida. Ndio nimekuambia ruksa, angalia kitabu vizuri, karatasi.
12.
Sina
Wala hakuna uokovu katika mwingine.
Wala hakuna wokovu katika mwingine.
Unahubiri?
Sema
Mimi nasoma.
Wewe mwache kabisa.
Inasema hivi.
Mwache ndio nimpate vizuri.
Wala hakuna uokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Maliza, nataka kuona hiyo jina.
Imeisha, wala jina Yesu hakuna.
Wewe iko wapi jina Kristo?
Wapi?
Hebu tusomee hiyo jina mpaka niipate vizuri. Hebu mpatie afanye ukaguzi.
Unajua hujafanya research bado.
Inasema jueni nyote na watu, inasema jueni nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, lakini katika ni jina tu la Yesu.
Wewe ulipokuja hapa umetuambia Kristo. Unajua usituchanganye. Saa hii tena tulia.
Kristo ndio Yesu.
Saa hii tena umebadilisha ni Yesu. Sasa nataka kwanza uniambie ni Yesu mgani, kwa sababu ya kitu ya kwanza 13:6 hiyo Matendo ya Mitume.
Kristo ndio Yesu.
Ngoja.
Hiyo utanipa kwa sababu ulipokuja hapa usiwe muongo.
13.
Ulipokuja hapa uliuliza, nyinyi Waislamu mnakubali hakuna jina ambalo linaokoa watu isipokuwa jina la Kristo? Nikakwambia hatukubali kwa sababu Kristo ni jina la Kiyunani, na nikakutolea. Saa hii ukasema wacha nikutolee mahali jina ya Kristo inaokoa. Hujatoa, umesema ni Yesu. Na Yesu ni wengi kwa Biblia 13:6.
Angalia.
Sasa ni Yesu mgani?
Sikize vizuri eh.
13:6.
Matendo ya Mtume 13:6 inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa cha chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Tena huyu mtu ni mchawi.
nabii wa uongo,
Tena alikuwa ni nabii wa uongo, Myahudi, jina lake huyu anaitwa pia Bari Yesu, pia yeye anaitwa Yesu.
Myahudi, jina lake Bari Yesu.
Nanipata vizuri?
Bali Yesu.
Kwa sababu mtu anakuwa na majina mawili. Unanipata? Tulia kwanza, nataka nimpeleke polepole. So huyu anaitwa Bali Yesu na alikuwa ni nabii tena Myahudi tena wa uongo. Hii umenitolea imesema Yesu. Na kuna Yesu mwingine ambaye huyu hahusiki watu wengine, huyu anawahusu Wayahudi peke yao. Kwa 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo hiyo.
5:31.
Kuna Yesu mwingine ambaye yeye hahusi watu wengine, ambaye wokovu wake hahusu watu wengine. Sikiza ni mgani huyo? 5:31 kitabu cha nini?
Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu, awe mkuu na mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Kuna huyu naye anakuja kwa ajili wa Israeli kuwapatia msamaha wa dhambi wa Israeli. 13 hiyo hiyo Matendo ya Mitume 23.
13:23 inasema. Hai. 23 inasema, katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Sikiza vizuri. Mungu amewaletea nani?
Wokovu.
Mungu amewaletea kina nani? Rudia vizuri aone kama anajua Kiswahili, rudia tena.
Shida Kiswahili yake ni tabu.
Rudia ndio niingie kwa mchungaji, naona amekuja leo.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu amewaletea nani?
Mwokozi.
Watu gani?
Rudia tena.
Israeli.
Rudia aone.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu amewaletea nani mwokozi?
Israeli.
Malizia, nani huyo mwokozi wa Israeli ametajwa jina?
Yaani Yesu, Yesu kama alivyoahidi.
Allah, kumbe Mungu alikuwa ameahidi atawaletea kina nani mwokozi?
Wa Israeli.
Wa Israeli, na akawaletea, ambao huyo mwokozi aliyeletwa kwa Waisraeli anaitwa nani?
Anaitwa Yesu.
Wapi andiko wa Kristo wana mwokozi?
Mwokozi.
Lete.
Mathayo 16:16 inasema nini?
Mathayo
Safiri.
Haya, tujue anasema nini. Mathayo 16:16.
Mwokozi wa Israeli wa Kristo sasa leta.
16:16.
Mathayo.
Mwokozi wa Kristo. Inasema hivi, Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeisha.
Yeye ndiyo, wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sijauliza hivyo. Sijauliza hivyo. Hivi wewe ulienda shule vizuri kidogo? Kama ulienda shule, tunaongea kuhusu kuokoka. Wewe ukaniambia Yesu ameletwa awe mwokozi wa watu wote, lakini Biblia inakataa kwa sababu inasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Inasema 13:23 Mungu aliwaahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, akawaletea ambao ni Yesu, amewaletea Waisraeli. Na kuna mtu pia aliuliza hiyo swali ya wokovu, alikuwa na Yesu hapa kwa hapa, ambao pia ni Mwisraeli. Anaambiwaje? 23 19:23 haraka, kitabu ya Mathayo.
Mathayo 19:23 inasema
Sasa mimi nashangaa Wakristo mnajiingizaje kwa watu wengine ambao hawahusu? Saa hii wewe ni Mkenya unadandia gari ya kwenda Mombasa na kwenyu ni Kitui. Ya Kitui unapita hii ya juu, sio hii huku. Tulia sasa 19:23.
19:23 kitabu cha Mathayo inasema,
Manake sijui muda imebaki ngapi. Mchungaji namuona amekuja, ndio niingie kwa mchungaji.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia 27 moja kwa moja.
Enda 27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Angalia Petro anauliza Yesu, life life.
na ako na Yesu pale.
We Yesu bana, vipi hali?
Je, itakuwa kwaje baadaye? Inasema hivi, ndipo Petro akajibu akasema, akamwambia, tazama sisi tumeacha vitu vyote, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amin amin nakwambia, nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti.
Anza 23 ndio apate neno kuokoka. Anza tu 23 uende pole pole tu.
Oh, ha. Nianzie 25.
Anza juu.
Wanafunzi nianzie 25. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi waliposikia haya walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu anaulizwa swali na wanafunzi, we Yesu, nani anaweza kufanyaje?
Kuokoka.
Asikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho akawaambia ya kwamba Kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Yesu anawaambia, ameulizwa nani awezaye kuokoka? Akawaambia kwa wanadamu hilo la kusema nimeokoka haliwezeka.
Kwenda chini nasema nini?
Tumalize, twende chini, twende chini.
Endelea kusoma. Lakini kwa Mungu maliza.
Hakuna shida, malizia chini.
bali kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa Mungu inawezekana.
Tulia. Ameulizwa nani anaweza kuokoka, akasema kwa wanadamu haiwezeka,
Haiwezekani.
lakini kwa Mungu yote yawezeka.
Yanawezekana.
So kwa Mungu yote yanawezeka.
Yanawezekana.
1:5 Petro wa kwanza.
1:5 mambo ya Petero inasema.
Usiwe na wasiwasi.
Tena hapa huko chuo.
Umefika class, namalizana nawe, naingia kwa mchungaji. 1:5 Petro wa kwanza. Wewe ukipatana mtu anasema nimeokoka, huo muongo mkubwa.
Ye mambo ya Petero
Hapa duniani hamna kuokoka. Huo muongo kabisa. Kuokoka ni kwa Mungu wakati wa mwisho. Sikiza 1:5 Petro wa kwanza.
Inasema hivi.
Aha.
Mambo ya kuokoka duniani hakuna. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Sikiza hapo.
Nasikiza. Nani
1:5
Ndugu yangu,
mnalindwa?
Petro wa kwanza.
wewe utaanguka mtihani, shauri yako.
Nasikiza. Nasikiza.
Safiri.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate uokovu, hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Asante. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Eh. Allah, Yesu alipoulizwa alisema yote kwa Mungu yote yawezeka.
Yanawezekana.
Lakini Petro anatuambia wokovu ni siku ya
Ya mwisho.
mwisho. Tumefika 13:13 kitabu cha Marko.
13:13 mambo ya Marko.
Usistuke, unaona, unajua naona unaanza kustuka. Usije ukastuka. Unajua ulikuwa unadanganya watu umeokoka, hujaokoka.
Hujaokoka.
Hapa tuko mtihanini.
Sasa
Hapa duniani unajua ukisema nimeokoka ni kwa mfano unasema huyu mtoto bado hajafika form 4 ati anaambia watu mimi nimefaulu.
Ai wewe.
Sasa hajafaulu mpaka afanye mtihani wa KCSE ajue kama atapata A ama B ama E.
Hujafaulu. Mtihani.
Sasa wewe uko duniani bado unafanya vitendo vizuri, utasemaje umeokoka na bado hujamaliza? Ukikufa na ufufuliwe uambiwe wewe unaingia paradise, hapo ndio unasema mimi nimeokoka.
Ndio umeokoka.
Kwa sababu gani? Sijaingia motoni. Lakini uko duniani wewe umeokoka? My friend.
Huyu hafai kuishi.
Sasa wewe hufai kuishi hapa, unafaa usafiri wewe.
Safiri kule mbinguni kwa.
Kwa sababu tayari ushaokoka, maana yake ushafaulu mtihani.
Ai.
13:13 Matendo Marko.
Mambo ya Marko inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu
Tuonyeshe. Yesu anasema mtakuwa mkichukiwa na watu wote
wote kwa ajili ya jina langu.
kwa ajili ya jina la Yesu. Kwa nini?
Lakini mwenye
Mwenye kuwa na subra, mwenye kusubiri.
kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ala, kumbe hapa duniani unachukiwa, lakini mwenye kusubiri mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje?
kuokoka.
Mwisho tumefika.
Mwisho umefika wewe?
So
Sio mwisho wa mwezi. Qur'ani 2:21, haraka haraka.
Haya.
Shika vitabu vizuri tu. Subhanallah. Shika tu vizuri.
Qur'ani 2:21.
21 Nataka kumsikia mchungaji kidogo, labda leo amekuja na mapya.
Naona dada amekuja mapema.
Hiyo dakika 10 ni ya mchungaji. Naona kuna wengine wana maswali lakini ndio hivyo. Haya tusikie Qur'ani 2:21. Angalia hapa
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
Hapa duniani tunaambiwa tuabudu Mungu ambaye ametuumba sisi na wale wa kabla yetu.
ili mpate kuokoka.
Ili unasikia hata Qur'ani inatuambia hapa duniani tufanye ibada, kuabudu Mungu aliyetuumba ili tupate kuokoka.
Ili
Tutaokolewa, hautaingizwa motoni, unaingizwa paradise. Hapo ndio unaambia watu mimi nimeokoka.
kuokoka.
Nimeokoka kutokana na nini? Sijaingia motoni. Kwa mfano leo hii train imekuja hapa imegonga watu, na wewe ulikuwa kwa ile kundi ya watu, hujaumia, unaambia watu mimi nimeokoka. Umeokoka na nini? Na ajali.
Ajali ya reli.
Lakini huwezi kuokoka na ajali haijafanyika. Sasa wewe umeokoka nini? You are just wewe ni watu unachezea akili.
Jidanganye.
Umeenda na gari unasafiri Mombasa, imegongana. Wewe umeokolewa pale, hujaguzwa mahali. Wewe umeokoka kutokana na ajali. Na sisi kuokoka kwetu tutaokoka kutokana na moto wa Jehanamu, tuingie paradise, ndio tutasema tumeokoka. Lakini hapa duniani hatujasema tumefaulu bado, tuko kustruggle. Ndio unaona tunafanya dawa, tunakulingania ili tupate thawabu kwa Mungu.
Sikubaliana.
Sasa ukisipokubali si ni hiari yako.
Matendo ya Mitume 4 ukisoma kuendelea inasema Paulo walipokuwa wanaendelea kufunza, walikuwa wanabadilisha, wanafanya watu wengi wafuasi wa Yesu walioamini na kuwabatiza kwa jina la Yesu, na wote waliokoka walibatizwa na kufanywa kuwa wana wa Mungu. Haimaanishi kuokoka eti lazima nisubiri mpaka nikufe.
Na wote walio
Walioamini.
tusomee hiyo andiko.
Haya, toa hiyo andiko.
Tusomee, msomee hiyo
Soma Matendo ya Mitume 4 kuendelea 1 2 3 kuendelea.
ine ngapi? Msomee tuone.
Wewe ni bora
Yeah.
Unajua hapa hakunanga uongo, hapa kila kitu iko wazi.
kuliko wanafunzi wa Yesu.
Yeah.
Na wanafunzi wa Yesu hawajawahi okoka.
Msomee hiyo 4:1. Alafu nisikie swali moja hapa kutoka kwa nini muda naambiwa
Walikuwa wameokoka.
Wameokoka
Yeah, walikuwa wameokoka.
mtole, alafu utanitolea mtu mmoja katika wanafunzi wa Yesu alikuwa ameokoka.
ngapi? Matendo ya Mitume ngapi?
Amesema 4:1.
4:1. Hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu la Masadukayo wakawatokea wakifadhihika sana, kwa sababu anawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Mpaka wapi?
Teremka mpaka ngapi? Mimi nataka useme
Endelea kusoma.
Wewe soma si gazeti bana.
mpaka ngapi tufike? Mimi nataka wewe useme, ukisema tufike 6, tufike ngapi inasomwa.
Sema point.
Maanake hapa hakuna kuficha, mpaka ngapi?
Sema point.
Kuendelea tunaweza endelea mpaka kesho.
Tuendelee tumalize matendo yote.
Nataka tupate point ni mpaka ngapi?
Lete ngazi.
Tufike mpaka ngapi?
Kama ni kuteremka lete ngazi.
Nataka utuambie, hebu mpe Biblia atupe tunatoka kuanzia 1 mpaka 10 ama 1 mpaka 5 ama 1 mpaka ngapi?
Mpaka wapi?
Chukua Biblia, piga ama uangalie kwa
Enda fanya search research.
Madamu akuje.
karatasi. Ama upigie mchungaji, mpigie mchungaji. Madam karibu na yeye tusikie swali. Una swali eh?
Mimi nina swali.
Wewe mna maswali mengi
Kuna madam yuko hapa.
Mimi nina swali moja.
na kuna mchungaji.
Ras kuja kwanza pandini.
Sasa tufanyeje?
Hata mimi niulize swali.
Wewe tupatie Ras nafasi kidogo. Madam kuja kidogo.
Tufanyeje? Na wewe unachelewa.
Acha huyu tusikize maneno yake.
Nilikwambia nakujanga saa 10:30. Kesho ujaribu kuje mapema. Nakujanga saa 10:30. Kwa sababu sasa hawa wengi wanakuja, tampa dakika 5.
Lakini sasa hivi tunaweza mpatia dakika 5.
Unauliza swali haya.
Haya.
Rasu anakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Shadrack.
Shadrack. Rastaman. Rasta never die.
Sema never die na wanakufa.
And if die they don't decay.
Bongo hiyo wanakufa.
Swali yako.
Swali yangu ni moja tu, nilikuwa nauliza mbona mtu akiingia akisilimika ama waseme anaokoka, mbona mpaka ubadilishe jina ukuwe na jina ya Kiarabu ama ya Kizungu?
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini huwezi ukaokoka na ama ukakuwa Muislamu na uitwe Kamau ama uitwe Mutua?
Njuguna.
Asante. Swali yako nzuri sana. Kitu ya kwanza, kwanza sisi hatuokoki. Shika Qur'ani.
Nasilimika.
Ukisilimu sio kuokoka, unaongoka. Kuna kitu inaitwa kuongoka.
Unaongoka sio
Kuongoka maanake umefuata njia iliyonyooka. Sawa eh? Ukitaka na kuonyesha kwa Qur'ani tunaongoka. Unabadilishwa jina, yale majina yana maana mbaya. Kwa mfano mimi zamani, mimi ni mtu wa kutoka Roman Catholic, nimelelewa chini ya missionary school. Nimesoma chini ya missionary school, nilikuwa altar boy. Sawa eh? Nimetumika kule, lakini nilikuwa nimepewa jina inaitwa Peter Ngugi Wanyoike, ndio nilikuwa naitwa. Sawa eh? Niliposilimu nikaitwa Salim Ngugi Wanyoike. Majina ya nyumbani yanabaki, hayabadilishwi, kwa sababu majina ya nyumbani yana maana. Wazungu walipokuja kutucolonize ndio wakatupa majina yao. Na nipata vizuri, kwa sababu wametufanya sisi ni watumwa wao. Sawa eh? Sisi unaposilimu hauchukui jina ya Waarabu, no. Unachukua jina kama Ibrahimu.
manabii wa Mwenyezi Mungu.
Hao ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Unanipata vizuri? Unachukua Musa, huyo ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Salim maana yake ni mja mwenye kujisalimisha kwa Mungu, sio majina ya Kiarabu. Tunatoa yale majina mengine kwa sababu, kwa mfano mimi nilikuwa naitwa Peter. Peter, wewe unajua maana yake?
Sijui maana yake pia.
1:42 kitabu cha Yohana. Sikiza, nilikuwa naitwa Mawe. Wewe ukiita mtoto hii Mawe, huyo mtoto atasikia kitu?
Hawezi sikia.
Si unaona? Sasa kuna majina mengine ni maovu ya kuwaita watoto. Angalia hata jina unayempatia mtoto wako, jina nzuri, mtafutie jina nzuri. Wewe unaita mtoto Mawe. Unaona mzungu anakuita Tom na bado kuna ile nini umbwa yake anaita Tom. Hii ni wazungu walitucolonize mpaka kiakili na ni makosa. Na ndio unaona Uislamu majina yako ya zamani yanabaki, yale ya unyumbani. Kama unaitwa Otieno, unasikia anaitwa Hassan Otieno, inabaki hiyo Otieno. Ile tunatoa ni hizi Masadrak na hizi zingine. Sikiza habari 1:49 nilikuwa naitwa Mawe. 42.
Nathanieli
1:42.
42 inasema hivi, Yohana inasema hivi, akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana,
Wewe ni Simioni mwana wa Yohana.
nawe utaitwa Kefa.
Unasikia alipatiwa jina Kefa.
Tafsiri yake Petro au jiwe.
Tafsiri yake Petro Unaona mawe. Sasa mimi nikiitwa mawe, wewe unaonaje mimi nikitembea naitwa mawe?
Hiyo si poa.
Hiyo sio poa, na ndio nikaona hii ni matusi ya wazungu nikaachana nayo. Sasa swali lingine lete. Sasa
Nilikuwa tunauliza hiyo swali moja.
Na kwa nini usiwe Muislamu? Na hizi rasta zako umeongeza ama ni zile zako original?
Mimi yangu ni original.
Kama ni original haina shida katika Uislamu, yani maadamu maji inaingia vizuri iko sawa. Ile haramu ni hizi za kuongeza ongeza, sawa eh? Hii unaweka maji vizuri. Uislamu si uzito, iko na wepesi. Kama ukioga maji inaingia vizuri haina tatizo, lakini ya kuongeza ndio tatizo.
Haisi ya kuongeza, lakini msikiti atakubali niingie hivi.
Utaingia, lakini unaiosha vizuri, maji inaingia, kwa sababu katika Uislamu tuna kitu inaitwa udhu. Tunapochukua udhu kichwa lazima maji ingie vizuri, ndio unaona tunapunguza nywele ili maji ingie. Lakini kama maji itaingia vizuri na hakuna tatizo, iko salama, ijakatazwa, lakini maji ingie vizuri, lakini ni yako original. Uislamu sio utumwa. Uislamu ni dini ambayo ina sheria zake ambazo zina cover pande zote.
Unasemaje?
Karibu katika Uislamu.
Mimi bado nafuata mila zangu mimi kwanza.
Wewe unafuata mila, ufuati Ukristo?
Sifuati Ukristo mimi ama Uislamu.
Wewe ni mtu wa mila.
Na mila yako inakaaje?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya.
Inaambatana na kitabu.
Kitabu gani?
Mluya eh?
Kama kusoma Torati, si ni vitu tu zile zinafanyika za kitambo ndio watu wanafanya bado.
Na mila yako ni
Oh, asante. Mwache hiyo takuja yake ya mila, kwa sababu mila ambayo tunafuata hata sisi Waislamu tunafuata mila. Lakini tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu mila zake tunazifuata vizuri sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasemaje 22:78 Qur'ani. Alafu dada wewe karibia hapa, usiwe na wasiwasi mchungaji. Nisikie swali yako. 78.
Qur'ani inasema, angalia. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu, pole. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Unasikia? Uislamu ni mila ya baba yetu Ibrahimu, na ndio unaona wakati Nabii Ibrahimu alikuwa anataka kumchinja mtoto akaletewa kondoo, sisi tunachinja kwa sababu tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu Nabii Ibrahimu alifuata ukweli ambao Mwenyezi Mungu amemteremshia. Kwa sababu mila za wazee wetu kuna zingine utaona zilikuwa kando kando, lakini mila ya Nabii Ibrahimu iko straight. Sawa, kwa sababu imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hii ya wazungu, woi woi woi, wachana nayo kabisa. Ya wazungu wachana nayo. Dada nikumbushe majina.
Naitwa Mbithe.
Mbithe. Asante sana. Haya, uliza swali yako, twende direct kwa maswali.
Swali la kwanza.
Naam.
Nataka kuuliza kwa nini Waislamu huwa mnatembea na vitabu viwili, Qur'ani na Biblia? Na kitu ile inafaa katika dini hii, kama sisi Wakristo hatutembei nazo zote, maana sisi tuna msimamo mmoja. Kwa nini nyinyi hamna msimamo wa kutembea katika kitabu kimoja, mhubiri hiki kimoja? Ni kuchanganya watu, mnachanganya na hii na hii, ni kutafuta wafuasi ama ni kitu gani?
Asante, swali yako nzuri sana. Kitu ya kwanza, sisi hatutafuti wafuasi, kazi yetu ni kufikisha. Na sisi tunavyotembea na vitabu viwili ni kwa sababu kuna Wakristo ukimsomea Qur'ani anakuambia nisomee Biblia, so tunaibeba kwa niaba ya Mkristo, sio kwamba sisi tunahubiri Biblia, wala hakuna siku tumesimamiwa kuhubiri Biblia, hapana. Alafu kitu ya pili, tunafanyanga kitu inaitwa mjadala au debate. When you go to a debate, lazima kuwe na vitu mbili ambao huyu atalete argument yake hapa na huyu hapa. Kwa mfano, kuna mmoja alikuwa na karatasi kubwa sana, ameandika aya za Biblia na hajabeba Biblia. Sasa angetoa ikosekane, atatoa wapi? Na ni Mkristo. So akija niulize swali, mimi na base na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inajitoshelesha kwa kila kitu. Lakini Mkristo aje aniambie Yesu mwana wa Mungu na Yohana 3:16 haiko kwa Qur'ani. Ndio anabeba Biblia na muonyesha hata kwa Biblia hakuna mahali inasema Mungu ana mtoto. So hii tunaifanya kama debate. Sijui kama umenielewa. Qur'ani inatosha, ukiuliza swali yote naweza kujibu na Qur'ani bila kutumia kitabu kingine, kwa sababu Qur'ani ni kitabu complete kwa kila jambo.
Okay. Na wakati unaenda na hii Biblia, unaenda kuweka kando ama unaweka pamoja na Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani inajitosheleza. Sasa wakati unaenda kuziweka, kwa maana mimi nishakuwa kwa nyumba ya Mwarabu, nikiwa na Biblia anakataa, anaitupa mbali. Anasema nikae na Qur'ani ndio kitabu ambacho kinafaa kwa nyumba yake. Sasa hiki kitabu cha Biblia wewe unaenda kukihifadhi wapi? Maana haukihitaji kwa sababu ya kukua kwako, unakihitaji kwa sababu ya kudebate. Sasa wewe unakienda kukihifadhi wapi?
Asante sana. Kwanza huyo wewe umesema Mwarabu. Mimi Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia na hatujawekewa limitation katika kusoma. Sisi tunasoma vitabu vyote. Kitabu yoyote mimi nikipata nasoma, nasoma gitaa, nasoma kitabu ya biology, nasoma kitabu ya science, na vyote naviweka katika library yangu nyumbani. Kwa nyumba ukija na vitabu vyote, kwa sababu sisi hatuna mind ambao ni limitation ya mind, atifuate tu hii peke yake. Ukiona mtu ako na mind ya aina hiyo, huo ni mjinga, kwa sababu mjinga ndio anaona kabisa. Sisi tunachukua kitabu yote tunasoma, tunaona hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Haya.
Ukinipata unaweza nipata hata na kitabu ambao ya watu wanaitwa Suluwe. Sijui kama kuna mtu wa Suluwe hapa.
African religion.
African religion ambao hiyo Suluwe wanaamini Yesu ni mweusi na alikuwa hapa area ya nini hapa Asia.
Hapo haya. Haya.
Unaona? Lazima angalia, wacha nikuonyeshe ili upate vizuri, lazima ugather information from everywhere. Kama wewe ni mtu msomi, mtu msomi akaangi ati pale alipozaliwa. Wakikuyu tunasemanga mundu utathiaga ugaga no nyina uwi kuruga wega. So sisi tunajua lazima unatembea tembea, unaona ardhi ya Mwenyezi Mungu iko namna gani. Sasa katika kusoma usituwekee limitation. Kwa nini hautaki tuchambue chambue huku tujue nini kimefichwa? Lazima tusome. Na wewe ukitaka Qur'ani nakupa, wewe usiwe na wasiwasi.
Haya, nashukuru nimeshajua wewe Biblia huitumii kwa kujifaidi, unatumia kwa kudebate.
Kwanza Biblia, ngoja kwanza. Ukisema kujifaidi, wanaofanya Biblia kwa biashara ni wachungaji. Kwa sababu sisi hapa hatuitishi sadaka. Na naambianga watu sadaka hiyo ni haramu kupatia mchungaji, kwa sababu ni mwizi anayekuibia kwa jina la Mungu. Anaweka Biblia hapa atitoa kwa jina la Mungu, Mungu atakubariki. Hamna. Sisi tunawaambia watu wakitoa sadaka, kwa sababu Qur'ani inasema utoe sadaka. Inasemaje 9:60 Qur'ani? Upee nani?
9:60 inasema hivi.
Sasa wale wanatumia Biblia kujinufaisha wachungaji, ndio unaona wananunua Range Rover.
Tuko kwa sadaka, siwache
Angalia wewe ndio
Ndio nataka ukuje kwa swali yako.
nimalizie kwa mjadala wangu. Sijaingia kwa sadaka
wewe ndio ulisema
Hakuna shida.
hata
tunajinufaika nayo.
Hujaingia. Amesema hivi, tutimii kwa nufaika nayo, na ndio nikakueleza wale ambao wananufaika nayo ni wachungaji.
nimesema amnufai nayo, ni ya kudebate.
Kwa sababu kama hapa tuko dada. Hapa tuko dada. Kwa mfano, kama uko na swali utakuja.
Mimi ni mchungaji na siombi sadaka.
Na huyu ni mchungaji, tulia. Kama uko na nini utakuja.
Mimi ni mchungaji, sijawahi omba
Huyu ni mchungaji tena
Alafu
siku moja.
anaweza kukupa laana ya mwezi mmoja huyu.
mchungaji huyu hapa.
Siwezi kupa laana kwa Mungu, hakuna laana.
Maana aya, sawa. Sawa, tulia.
Hakuna laana kwa Mungu.
Dadangu angalia. Kwa mfano tukiangalia pande hii, hapa tuko tu. Hii ni kanisa hii. Iko hapa. Na hii ingine ni kanisa, hata mita haijafika 3. Hii ni kanisa ile ingine iko pale. Pale tumetembea yote, hizi zote ni makanisa. Tunajiuliza kwa nini wasijenge tu moja waingie ndani, kwa sababu Biblia ni moja, Yesu ni mmoja wanaohubiri, Mungu ni mmoja wanaohubiri. Kwa nini wasiingie tu moja? Ni kwa sababu kila mtu ana manufaika yake.
Aya, iko sawa, iko sawa. Nashukuru iko sawa. Hivyo sasa inafanana na wale Waislamu maalishababu, na kuna Waislamu wenye si Alshababu. Kama wewe si mbaya, umeshajibu swali ukasema kuna wale Waislamu wenye anafanya mabaya na bado anajiita na Waislamu. Nao kujua kuna Wakristo ama kuna wachungaji ambao hawafanyi mabaya na kuna wale wanafanya mabaya. Kama Uislamu.
Ngoja kwanza kabla tujakuja kwa wachungaji, ngoja kwanza.
Hapo ndo umesema.
Al-Shabaab tusidivert kwa Al-Shabaab. Tulia. Kama Al-Shabaab anafanya vibaya, anashikwa, anapelekwa gerezani.
Hata mchungaji anafaa.
Gerezani, tulia, sio gerezani ambao tu kumejaa Al-Shabaab. Kuna watu ambao ni Wakristo wako gerezani. Hao ni wahalifu. Lakini hawa wako kwa neno la Mungu. Lakini anajenga kanisa hapa na mwingine opposite.
Watajulikana.
Hata Sunday inakuwa ni kelele tupu. Na wote ni Mungu moja. Kama sio biashara wanafanya, kwa nini wasibomoe iwe moja waingie? Kama sisi ukienda jenga msikiti iko pale juu, hiyo ingine iko kule chini, kwa sababu haziwezi jengwa mahali pamoja, kwa sababu mtapigiana hata kelele, kwa sababu sio biashara.
Nimekubali.
Umekubali? Lete swali sasa.
Haya. Sasa hapa kuna ule mchungaji ametoka alikuwa unasema ati hakuna uokovu.
Swali yako, swali yako.
Sasa Biblia hapa inasema kitabu cha Wakolosai 1:13 inasema ameshatuokoa. Kwa hivyo wokovu si kitu tunangojea, ni kitu imeshafanyika. Inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo wokovu ni past tense. Hiyo sio kitu tunangojea.
Ngoja kwanza. Haina shida. Hii andiko umetoa, usiruke. Alituokoa katika nguvu za giza.
Yes.
Maanake kulikuwa na nguvu za giza, wakaokolewa kutoka zile nguvu za giza. Sisi hatuzungumzii kuokolewa kwa hiyo nguvu ya giza, tulikuwa tunazungumzia Kuokoka maanake umeokoka wewe ni kwenda tu paradise. Yaani wewe unatembea duniani na wewe ni wa kwenda paradise.
Yaani wewe ni mtu wa peponi.
Saa hii ndio hii, wacha nikuonyeshe.
Wapi imeandikwa hiyo? Kwa sababu hii ni ya watu wa giza.
Wacha nikuonyeshe mahali nasema saa hii tumeketishwa pamoja na Kristo.
Sio kuketishwa. Wapi?
Tumeokolewa na saa hii tayari tuko mbinguni bwana nini?
Oh, saa hii uko mbinguni, saa hii tunaongea na wewe.
Tunaongea na mtu
Goja kwanza. Unajua nataka tuende pole pole. Unajua swali nauliza.
Shika maandiko ndio hii. Ama usome hiyo Biblia yako.
Hakuna shida, utasoma hiyo. Tuko mbinguni saa hii.
Kwa imani.
Oh, kwa imani wewe uko huko, hauko hapa.
Haya,
So ni mwili tunaona haya.
Waefeso, sikiza.
Hakuna shida
Waefeso 2 kuanzia 5 inasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa rohoni katika Kristo Yesu. Ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema zake upitao kiasi cha wema wa kwetu. Kwa hivyo ni past tense.
Goja sasa. Hawa walikuwa wamekufa.
Sisi
Wewe ulikuwa umekufa?
ulikuwa umekufa.
tulikufa katika Adamu. Wakati Adamu alipokufa tulikufa wote.
Wapi hiyo andiko ulikufa?
Ulikufa na Adam, toa.
Nishikia hapa.
Hii ni generation ya Adam bado. Tuko na generation ya Adam.
Hii ni generation lakini hatujakufa, tuko hai bana.
Tumeshatolewa, tulikufa.
Mimi niko hai. Hakuna shida, nataka nione mahali tumekufa.
Hata dhambi haturidhi.
Waefeso bado.
Haturidhi mambo ya
Ni Waefeso tu hiyo inasema.
Ndio nataka nione mahali tumekufa, manake mimi sijakufa. Wewe mimi sijakufa bana. Nagojea siku yangu ikifika ndio nitakufa. Hawa wanazungumziwa ni watu wamekufa.
Efeso 2.
Hai, goja kwanza. Na kwa nini mchungaji akija watu wanapiga kelele? Si mtulie tumsikize mchungaji. Si ndio tunataka tuone wapi mimi nimekufa, mimi sijakufa. Na kama nimekufa ningekuwa nimezikwa bana. Mimi niko hai bana. Ala.
Yai.
Sasa nani huyu anaongea? Kama uko na maswali kuliko mchungaji njoo basi. Tunataka mahali mimi nionyeshwe tumekufa sisi. Manake mimi sijakufa, mimi niko hai.
Haya, Waefeso 1:2 inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenyu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa hata wana wa kuasi. Sasa tulikuwa wafu, si ndio hii imesema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa.
Arudia vizuri. Nani hawa wanaambiwa walikuwa wafu?
Wanaambiwa wafu
Goja.
Hawa ni Gentile.
gani?
Goja.
Hawa wenye wanaambiwa ni wafu ni Gentiles.
Goja. Ni nani? Gentiles ni watu tofauti, ni watu ambao sio Wayahudi walikuwa wafu. Na wewe umesema watu wote walikuwa wafu. Maanake hii haihusi Wayahudi kuwa walikuwa wafu. So Wayahudi inaonekana wao walikuwa hai, au Gentiles ambao ni
Angalia Matendo ya
Hawakuwa na dini.
watu wa mataifa ambao walikuwa wapagani ndio walikuwa wafu.
Wafu.
Sasa huwezi kusema watu wote walikuwa wafu na mimi sijakuwa katika hiyo.
Madam mmechelewa kuja kesho.
Goja kwanza, nilikuwa nataka atupe hiyo. Maanake ameongea sana.
Kwa nini?
Mimi sijapata hiyo.
Ndio hii. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja, sikia. Nisaidie ni nini? Nyamazeni kidogo. Inasema hivi, kwa hiyo kama hiyo ni Warumi 5:12 inasema hivi.
Mdomo mko naye.
Wacha na wale wanasikiza. Unajua, wacha nikueleze kitu moja Ali.
Wacha nisome ndio muende.
Mimi nadhani kuna watu ambao unajua naona kuna watu ambao wanaongeongea dada asisome, lakini
Nani anataka kwenda kuswali? Kwa hiyo Warumi 5:12 inasema hivi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hivyo mauti ilifikia watu wote, si wanyama.
goja kwanza. Goja hapa ndio nataka tu interpret.
That is okay for me.
Goja hapo. Mauti iliwafikia watu wote kwa sababu mimi nitakufa ama sitakufa?
Watu wote. Nani?
Mimi nitakufa sitakufa?
Utakufa.
Wewe mwili itapumzika. Wewe utalala, mwili wako wewe utalala.
Goja.
Hayuko.
Basi njoo kesho mapema sana.
Haya, nitakuja.
Alafu.